Bado wapo. Hawa mimi ni jirani zangu. Huyu mzee hana watoto, hana watoto, na ndio maana alipoona hali imekuwa ni nzito, baadhi ya watu wakasema, mchungaji, tunaomba msaidie mzee wetu. Huyu mzee wakanipa pawa, mimi napewa kisheria sasa ya kumsimamia mzee huyu na mali zake. Kuna unyanyasaji, nimpongeze Afande RPC wa mkoa wa Kinondoni. Tulipoenda kwake hakutufukuza, tumeenda kwake akatupokea. Afande RPC Kongole, nina kila sababu kumshukuru IGP pamoja kwa kuweza kumteua RPC wa Kinondoni kuja hapa. Ninamshukuru sana IGP kwa kuweza kumteua pia Afande Jumanne Muliro kuwa kamanda wa kanda maalumu. Tunaona polisi wanatekeleza, ila baadhi ya askari hawatekelezi, wanajaribu kulipaka matope jeshi la polisi. Wapo wanaojaribu kulipaka matope. Sitakubaliana nikiona yeyote anataka kuipaka matope jeshi la polisi, serikali yetu na kuwatukanisha viongozi wetu. Sitakuwa tayari. Na niwaombe watu wengine ambao mnanyanyaswa, kama ni wazee mnanyanyaswa, mje, nendeni popote mtapata msaada. Kamishna wa ardhi atawasaidia, mkuu wa wilaya atawasaidia, mkuu wa mkoa atawasaidia. Yaani wazee kama wamelalamika polisi, malalamiko yao yamekataliwa na kesi imefunguliwa, watuhumiwa wameachwa, lakini mwisho wa siku leo yule mtuhumiwa baada ya kupewa information na kushtakiwa kwake, na akashauriwa afungue kesi, akafungua kesi, ndivyo inavyoonekana, akafungua kesi tarehe 14 mwezi wa 5, na hao wazee wakamatwa saa 8 usiku, wakazungushwa barabarani na kisha wakapelekwa kituo cha polisi. Wati mzee huyu kesi yake alifungua tarehe 11 mwezi wa 4 2023, mwezi mmoja kabla mtuhumiwa hajakamatwa. Na baada hapo yule mtuhumiwa akapeleka mabausa, watu wenye silaha kwenye eneo la huyu mzee, wanajenga kwa silaha. Alivyosikia mkuu wa wilaya akaenda pale akawanyang'anya zile silaha. Oh, asante sana mkuu wa wilaya ya Ubungo, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana sana. Huyu mvamizi aliwahi kuja kipindi cha DC Harry James. Harry James akamfukuza. Amekuja tena kipindi cha DC Komba, DC Komba, DC Komba mheshimiwa naye akaenda akakagua, akaamuru wazee waachwe, lakini kesi ya jinai hazijashughulikiwa. Nimshukuru sana, tulienda kwa afande RPC, ametupokea vizuri akatusikiliza, lakini sehemu moja ndipo kwenye mizizi tumeshindwa kusikilizwa. RPC ametuelekeza tuende tukamuone OCD, lakini kwa OCD tumenyimwa kusikilizwa. Na nikamwambia tu OCD, naomba basi ongana na RPC. Alisema nikija hapa nimjulishe kwa simu. OCD alikataa, akasema ndo atampigia simu. Nikamrejea tena afande RPC, akasema basi Ijumatatu tuonane ofisini. Hebu fikiria kama viongozi kama hawa wako tayari kutusikiliza, kutupokea. Mimi hasa ndugu zangu tumepakana, mimi nakaa nyumba hii, wao kwao ni hapa, yaani ni kama mita 3. Ndugu zangu, hebu tuone heshima wazee hawa. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hebu yaone machozi ya wazee hawa. Ndugu yangu katibu mwenezi, hebu sikia kilio cha wazee hawa. Ndugu yangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Mheshimiwa Chalamila, yaone machozi ya wazee hawa, wananyanyasika, lakini tumepata msaada kwa mkuu wa wilaya, amewapigania, na bahati nzuri mkuu wa wilaya ametatua kero nyingi sana. Kuna wengine pia Mkuu wa wilaya amezungumza na wale watu vizuri, hatua zikachukuliwa. Yani mkuu wa wilaya amekuwa ni msaada, watu wamesaidiwa, watu wengi. Lakini kuna kundi la watu linatamani sasa kupitia mgogoro huu ili kumchafua mkuu wa wilaya ya Ubungo, kumchafua mkurugenzi na kuchafua uongozi. Wako baadhi ya watu wameanza maneno wakijaribu kumchafua mkuu wa wilaya. Wazee, mkuu wa wilaya amewasaidia
Katusaidia.
Eh?
Ametusaidia sana, mimi amenisaidia sana.
Amekusaidiaje?
Amesema niendelee kulima, niendelee kuishi pale.
Nani huyo?
Mkuu wa
Mkuu wa wilaya.
Hata
kwangu ni hivyo hivyo.
Nani huyo?
Kabelo wale.
Mkuu wa wilaya.
Kwa mkuu wa wilaya amekuwa ni chachu, amekuwa ni baraka. Hajawakimbia wazee, hajawacha wazee, amezuia nyumba za hawa kubomolewa. Mtu ameenda kuweka X, hana hukumu yoyote, hana kibali chochote, anatia X kwa wazee hao, alafu usiku anaenda na mabouncer kuwatishia. Sikilizeni, mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Narudia tena, hii nchi ni ya Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu ndio kiongozi na ndio rais wetu. Hayupo mtu mwenye nafasi ya kunyanyasa wengine. Tu mimi si mwanaharakati, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi sio mwanaharakati, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni kinywa cha watu. Kwa hiyo ninamsaidia Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya jambo hili. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, nilikupigia simu, ubarikiwe ulivyopokea, ubarikiwe ulivyoweza kusikiliza jambo hili. Mungu akubariki. Lakini vile vile nimpongeze mkurugenzi wa TAKUKURU Kamishna Mduni, nikupongeze. Simu zetu ulipokea, ukakubali, ukafuatilia yote ili kujua nini kinaendelea. Hebu jiulizeni waandishi wa habari, huyo mzee kafungua kesi kafungua kesi tarehe 11 mwezi wa 4 2023 ya kuharibiwa mazao. Yaani watu wameenda kwenye eneo lake wakafyeka. Tena wazee wanasema walifyeka chini ya usimamizi wa nini?
Polisi.
Ndio polisi ndio wasimamia kufyeka yale maeneo.
Kufyeka maeneo. Kiwepo huyo Pascali ambaye ni mpelelezi na mwingine Dismas. Na huyo Dismas ndiye aliyetukamata.
Anyway, chambo kama mlivyosikia kwamba hata kufyeka mazao ulisimamiwa na baadhi ya askari. Mazao, mtu anaenda kufyeka mazao hana document yoyote, hana maamuzi ya mahakama. Wao wana mashauri liliisha mahakamani, wazee hawa ile shauri ilifutuliwa. Sijapenda. Alafu mtu mmoja ananitisha tisha, mimi sitishwi. Mimi sitishwi, sitishwi. Lazima tujue hii ni Tanzania, ni nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa mwaka huu 2023, 24, 25 mpaka 2030. Huyu ndio rais wetu. Sasa wewe wazee, mimi niwaambie tena, kama jinsi ulivyoona mlivyosaidiwa na mkuu wa wilaya akawapigania, ndivyo ambavyo mtasikilizwa. Kama ndivyo viongozi wote walivyo, kama mlivyoona RPC amewapokea, amewasikiliza zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, kwa moyo wa upendo. Niwaambie hivi, jeshi la polisi linawapenda sana. Mela zuri, linawathamini sana. Msiogope mtu yoyote, maana bado jeshi la polisi liko kwa ajili yenu.
Amen.
Simeona RPC amewapokea.
Tumeona.
Mmeona?
Tumeona.
Amewagombeza, amewapokea, amewapokea vizuri na amewasaidia. Na ametoa agizo. Agizo lake limeenda halijasikilizwa.
Sasa
Agizo lake hajafanyaje? Hajasikilizwa. Waandishi wa habari, haya ndiyo naomba yawafikie viongozi, yawafikie Watanzania. Migogoro mingi ya ardhi inasababishwa na baadhi ya watu wachache ambao ni matapeli. Na huyu Flora picha zake nitawasambazia, nazitafuta picha zake ili kama kuna watu wamewahi au wametapeliwa, wamesumbuliwa na huyu isivyo haki, au malalamiko yenu niwaombe sana Nendeni kwa wakuu wa wilaya zenu, nendeni kwa wakuu wa mikoa yenu, nendeni kwa wakuu wa ardhi mikoani mwenu. Haki ya nani mtasaidiwa? Na wapia
Amen.
Mtapata msaada. Kwa Mheshimiwa Paulo Makonda, Mungu akubariki sana. Maneno ya hawa babaishaji achana nayo, songa mbele na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Asanteni, neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Shalom, shalom.